Aliyekuwa Makamu wa Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania yaani TFF Michael Wambura ameulalamikia upande wa mashtaka kwa kushindwa kutoa taarifa ya upelelezi umefikia wapi. Wambura ametoa malalamiko hayo mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Kelvin Mhina wakati shauri hilo lilipokuwa kwa ajili ya kutajwa. Amedai tangu Aprili mwaka huu 2019 upande wa mashtaka uliahidi kutoa taarifa ya upelelezi lakini mpaka sasa hakuna majibu yoyote kuhusu hatua zilizofikiwa. Wakili wa serikali Ester Martin amedai hajapewa maelekezo yoyote kutoka kwa waajiri wake kwamba alipaswa kutoa maelekezo ya upelelezi umefikia wapi, hivyo atafuatilia kujua upelelezi umefikia wapi ili aweze kutoa taarifa rasmi. Baada ya kueleza hayo, Wambura amedai kama ripoti ya upelelezi ipo tayari inapaswa kutolewa ili mahakama iweze kufikia maamuzi. Hata hivyo, Hakimu Mhina aliahirisha kesi hiyo hadi Septemba 4 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa, ambapo mshtakiwa Wambura amerudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayomkabili kutokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria. Wambura anakabiliwa na mashtaka 17 yakiwemo ya kutakatisha fedha, ambapo inadaiwa Julai 6 mwaka 2004 sehemu isiyojulikana ndani ya jiji la Dar es Salaam aligushi barua ambayo haina kumbukumbu akionyesha imeandikwa na E Maganga ambaye ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Jack System, anadai kurejeshewa malipo ya mkopo wa dola za Kimarekani 30,000 pamoja na riba aliyokuwa ameikopesha TFF. Makosa mengine inadaiwa siku hiyo aliwasilisha nyaraka ya uongo ambapo alitoa barua iliyokuwa haina kumbukumbu namba ya Julai 6, 2004 akijifanya kwamba ni barua iliyoandikwa na E Maganga ambaye ni mtendaji mkuu wa Jack System, akionyesha kwamba anadai mkopo wa dola za Kimarekani 30,000 pamoja na riba walioikopesha TFF huku akijua kuwa sio kweli. Katika mashtaka ya utakatishaji fedha, Wambura anadaiwa kati ya Agosti 15 na Oktoba 21 mwaka 2014 makao makuu ya shirikisho hilo alijipatia shilingi milioni 25 kutoka TFF huku akijua fedha hizo ni zao la kosa la kugushi. Kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu ya mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu, Mika Ndaba.